Kagera kumfunga Yanga sio jambo geni hata siku moja. Yaani sio kichwa cha habari kwa sababu Kagera kashamuua Yanga tena goli nzuri tu kabisa. Yaani sio kwa bahati mbaya. Kwa hiyo wana uwezo wa kurudia. Yaani sio kwamba eti kwamba haijawahi kutokea tangu Kagera imeumbwa. Hapana, Kagera wameshafanya hivyo. Kagera nani Yanga akija kule waga anataabika. Kwa hiyo ni jambo ambalo linafahamika. Mimi kwa mfano mimi nimefanya kazi Yanga, lakini Yanga sasa hivi Yanga hawanilishi. Sasa mimi nitafanyaje eti nianze kuchekea chooni, wanaita siku hizi kwamba jamaa wanaenda kuchekea chooni. How can you do moja?
100.
Sinaga hizi tabia eti kwamba kuna watu wataenda kuchekea chooni hata siku moja. Tuko katika sehemu mbaya, ni lazima tufe na kupona, hakuna mapenzi.
Kwa hiyo mapenzi ya Yanga yanakatika rasmi sasa kwa sababu uko kazini.
Mimi tangia mwanzo wa msimu, mimi sehemu ambayo nimeajiriwa ndiyo sehemu ambayo mapenzi yangu yapo. Kwa hiyo na imani yangu ipo, kwa sababu mimi nina imani ya kwamba unapoweza kuusaliti ujira ambao unapewa, basi huwezi kudumu katika maisha.
Naam, ninaungana moja kwa moja na CEO wa Kagera Sukari Thabiti Kandoro. Kama utakuwa unakumbuka, alishawahi kuwa kiongozi ndani ya klabu ya Yanga, lakini sasa hivi ni CEO pale Kagera Sukari. Sasa anaenda naye moja kwa moja tuweze kuzungumza kuhusiana na kile kitu ambacho kinaenda kutokea. Kagera Sukari anakuja kucheza na Yanga katika dimba la KMC Complex tarehe 1. Nini ambacho wao wamekiandaa na anaungana naye hapa tuweze kuzungumza.
Niambie.
Safi, vipi lakini maandalizi ya kikosi cha Kagera Sukari wakati mnakuja kuwakabili Young Africans?
Timu inaendelea vizuri, kila mmoja ana imani ya kufanya vizuri. Tunamshukuru Mungu kwamba timu iko sawa, wachezaji wako sawa, wote wanajiandaa na kupambana. Tumetumia kipindi hiki cha likizo kujitathmini sisi wenyewe, wapi pana changamoto, wapi tuongeze. Kwa hiyo dirisha dogo naamini limetumiwa vizuri, wameongeza watu wa maana. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba changamoto za ufungaji ambazo ndizo zimekuwa zikitukabili sana, hata kama tunatengeneza nafasi imekuwa imepata mwarobaini. Kwa hiyo mwarobaini huo inshallah unaweza ukaanzia katika mchezo dhidi ya Yanga, lolote linaweza likatokea, kwa sababu sisi ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa zikitengeneza nafasi nyingi, lakini hatuzitumii. Ukiangalia takwimu, hata lile eneo la penalty box tumekuwa tukipata nafasi lakini tunashindwa kuscore, na kama tuna score tuna score goli chache, na ndio maana tumescore goli 10 katika michezo 15. Kwa hiyo ninaamini ndio timu moja, hata hivyo ni moja kama ya timu pekee ambazo hazina hata goli la penalty. Kwa hiyo naamini kwamba labda kupata watu wa karibu pale ambao wanaweza kuwa creative kwenye kutengeneza, basi tunaweza tukapata chochote. Kwa hiyo ninaamini msimu huu mambo yanaweza kaenda vizuri.
Mko mkiani, kwa maana kutoka mkiani ni timu ya pili ikiwa na imeshinda michezo miwili tu na michezo 8 ikiwa imepoteza mitano mkiwa mmesuluhu. Mnaonekana mko katika hatari kubwa sana ya kushuka daraja kwa pointi zenu 11 mpaka dakika hii. Kwa michezo hii ambayo mzunguko huu, na matumaini ya kwamba pengine mnaweza kutoka katika nafasi hiyo na mnaenda kucheza na timu ambayo ina ni mabingwa watetezi kwenye kombe hili kwa maana ligi ya NBC.
Mimi nauheshimu sana mpira, nauheshimu mno. Mimi ninaamini na sitakuja kushangaa kama utakuja kuniambia siku moja kwamba Ken Gold anacheza Confederation Cup na yuko mwishoni, michezo 15 imebaki. Hiyo sijawahi kuona mimi hatari ya kushuka daraja mzunguko wa kwanza. Hiyo inasemwa tu na mashabiki ambao mara nyingi hawauheshimu tu mpira. Mpira una heshima, unaweza kweli ukawa unafikiria hilo, lakini mpira ni muhimu sana uheshimiwe. Kwa hiyo mimi najiandaa kuendelea kufanya vizuri. Hapa ninavyokuambia ni kwa mfano, unaweza ukaona kwa mfano Ken Gold akishinda michezo yake minne mfano tu, yuko nafasi ya 10, hata nafasi ya 7, nafasi ya 8. Kwa hiyo ligi kuu ni ligi ngumu sana. Sisi tunahitaji michezo yetu miwili tu ya kushinda tukakae katikati pale. Sasa mtu kama huyu ambaye anahitaji michezo miwili kushinda kukaa katikati, sio kwamba eti yupo katika hatari. Ni football na sisi tumejiandaa, lengo letu ni kufanya vizuri, kurekebisha makosa. Mwalimu amerekebisha, ametumia dirisha dogo kuweka mambo sawa. Kwa hiyo mimi imani yangu kubwa sana ni kwamba performance itakuwa kubwa, na hapo baadaye naamini kwamba Unajua saa nyingine timu inaweza ikawa inatengeneza nafasi na inashindwa kuzitumia, tofauti na timu ambayo ilikuwa haitengenezi nafasi, ambayo hiyo ingekuwa ni jambo la hatari sana. Kwa hiyo sisi tunatengeneza, ni kuscore tu, ndio maana unakuta tunashinda kwa 1-0, 2. Kwa hiyo mimi ninaamini yale ambayo mwalimu ameyaona, watu ambao amewaongeza dirisha dogo watampa matokeo. Lakini timu ambayo ina uwezo wa kucheza ball possession nyingi na haina woga, wanajiamini, kinakosekana kitu kimoja tu. Kwa hiyo mimi nina imani kubwa sana kwamba mwalimu amekifanyia kazi na ninamwombea, namtakia kila la heri katika huo uwanja wa KMC ambao ni uwanja sawa sawa kabisa na wa Kaitaba, ambao ni viwanja ambavyo vinafanana. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho tunaweza tukasema kwamba kitakuwa kipya siku ya ule mchezo dhidi ya Yanga, kwa sababu uwanja hata kama sisi ni ule na sisi tunatumia wetu ambao tena unataa tunatumia jioni na usiku. Kwa hiyo ninaamini kabisa wachezaji wanaelewa mazingira ya pale, wameshazoea kucheza katika nyasi bandia, hapata kuwa na kitu cha kuwashtua kwamba hiki ni kitu kigeni, na kinachohitajika siku hiyo tu ni waamke vizuri na wafanye kazi yao inayostahili, basi matokeo yatakuja.
Lakini bahati mbaya ni kwamba mnaenda kucheza na timu ya Yanga ambayo imetoka kwenye mashindano ya kimataifa na wametolewa. Inawezekana wakawa na hasira kweli kweli kuhusiana na ligi, kwa sababu ndiko ambako saizi wanatupia nguvu zote huko. Pengine hauoni kwamba inawezekana mkapata dhahama kubwa?
Ndio maana nasema pia kwamba dhahama hapana, ila nasema tu kwamba wanapaswa kuheshimiwa. Ni timu kubwa sana, ukiingia bila kuwaheshimu watakudhalilisha, kwa sababu ni timu ambayo Yanga wanaweza wakacheza mara zote kuanzia mchezo wao wa kwanza mpaka mchezo wa 15. Sio kwamba michezo yote wamecheza vizuri, kuna michezo mingi sana wamecheza vibaya, ila imekuja kuamuliwa na quality ya mchezaji mmoja tu. Unakuta mnawakaba. Hata sisi mchezo wetu wa kwanza tuliwazidi kila sehemu, lakini Maxi alienda akascore, mara tumekaa hivi tumewazidi tena kipindi cha pili tunataka turudishe, Mzize kageuza kaweka tu, siku ya mwisho 2-0. Lakini ukiangalia ball possession, ukiangalia kila kitu, sisi tumecheza vizuri tena tulikuwa nyumbani. So quality ni lazima uwaheshimu. Yaani unaweza ukawakaba kitimu, lakini ni lazima uwaheshimu kwa quality ya mmoja mmoja. Anaweza akapiga hata katikati goli. Kwa ni watu ambao wana quality ya hali ya juu, lakini ninaamini kabisa timu kama timu tuna uwezo mzuri sana wa kubato nao, wa kupambana nao, lakini tukiwa tunawaheshimu kwamba hii ni timu ambayo unaweza ukaikaba mpaka dakika 89 ukapata chochote. So ni lazima sisi tucheze dakika 180 kwa nguvu ile ile, na wachezaji wanajua kwamba ni lazima jasho limwagike ili matokeo yapatikane, ama sivyo tutaishia kujilaumu.
Ulizungumzia kuhusiana na ukame wa magoli katika nafasi ya ushambuliaji. Bila shaka kuna washambuliaji wengine ambao umeongeza. Ni washambuliaji gani ambao umeongeza kuongeza ubora katika eneo hilo la ushambuliaji?
Bahati mbaya sana dili ya damu ilikufa mwishoni sana. Mwishoni ilikuwa imeshakamilika, lakini bahati mbaya ikaja ikaharibika. Kwa hiyo tukawa tumehamia kwa George Enoch Mpole na Shafan Siwa. Shafan Siwa ndo huyo tumemchukua kutoka Kenya, akiwa ndo Mr. Assist wa Kenya, akiwa anaongoza katika ligi ya Kenya na assist 9, mchezaji bora wa Kenya. Nadhani akija pale yeye ni very creative, anacheza namba 10, ana uwezo wa kucheza namba 8. Ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana, national team player huyo. Lakini George sidhani kama ninaweza kukuelezea, lakini pia yote haya yanategemea ni kiasi gani mwalimu atakuwa tayari kuwachezesha kama wako physically fit. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kwamba mwalimu anaweza akafanya maajabu na mambo yakaenda vizuri. Mimi changamoto sio timu kwa kweli, naweza nikakwambia nina wachezaji wazuri.
Ndio.
Yaani mimi kuna mchambuzi mmoja niliwahi kumsikia akimoja kati ya vitu alivyokuwa anavikosoa akana ananiambia kwamba quality ya wachezaji wa Kagera. Nilimshusha sana vyeo kwa sababu mimi hapo ukinipangia mchezaji kwa mchezaji, timu yangu mimi hapa unaweza ukaiweka hata namba 5. Quality ninao. Sema ni watoto wa Kitanzania ambao hawapigii kelele na vyombo vya habari. Ni watoto wa Kitanzania ambao wako talent. Wengi wao wamecheza national team. Golikipa Chalamanda hapa nikikwambia unitajie golikipa bora Tanzania wa Kitanzania wawili, usipomtaja Chalamanda nitaona kwamba umenikosea.
The best. Mimi nimefanya kazi katika timu zaidi ya 4 Tanzania, lakini sijawahi kukutana na quality ya yule mtoto. Ni aibu tu, lakini ni quality ya hali ya juu. Yaani ni quality ninavyokuambia. Na bahati nzuri hata wale Al Hilal walipokuja walimshangaa kwamba huyu mtoto vipi. Kwa hiyo na juzi ameenda kucheza Mapinduzi Cup. Una Datus amecheza kucheza national team hapo. Una nani Abdalla Mfuko alikuwepo national team. Una kijana pale nani Feruzi, una Onditi. Hayo ni majina Manyasi. Hao majina ni yote ambayo top talent hizo. Huyu mtoto kutoka nani ambaye sasa hivi ndo ana goli 5, ambaye katika mastraika wenu nyie wanaongoza kwa kufunga, yeye ndo mchezaji pekee ambaye amecheza kwa muda mfupi na ana goli 5. Peter Lwasa kutoka Uganda. Kwa hiyo unaweza ukaona quality tuliyokuwa nayo. Ni timu gani ambayo ina uwezo ikamweka namba 9 ambaye ana umri wa miaka 17 kwamba cheza katika michezo na nini kubwa ya ligi kuu? Sisi tunafanya hivyo.
Kwa hiyo hapo unaweza ukasema shida ni nini sasa kwa Kagera Sukari kama sio shida wachezaji?
Ndio maana nimesema kwamba unajua kuna time unaweza ukawa na timu nzuri, ndio maana nimetoka kukuelezea hapo. Kuna timu nzuri inatengeneza, inacheza, inatengeneza nafasi, amfungi. Kwa hiyo inapokuja dirisha dogo ndio unawaongeza sasa, kama labda wakina George unawatafuta wenye quality ile, wakina George Mpole, labda wakina Shafan Siwa au mafundi haswa ambao wanataka kuongezea ule unyumbulifu wa pale mbele, mpate nafasi nyingi za kuweza kuscore. Timu nyingine zina mtu mmoja tu ambaye anapata nafasi moja anafunga tu, anarudi katikati, wanakaba, mpira umeisha. Lakini sisi tunatengeneza nafasi, tunacheza. Ndio hiyo ambayo naizungumzia kwamba katika mechi 15 za mwanzo timu ambayo imecheza imepossess mpira mwingi katika timu 5, Kagera wapo, lakini ndio wanaongoza kwa kufungwa. Umeona sasa mpira ulivyo. Kwa hiyo it's not about the players. Sometimes na Yanga tukaanza na Singida wakatufunga, watoto wakatoka mchezoni. It is very understandable kwamba mnapoanza ligi ndio imetokea hivyo, umefungwa na Yanga, umefungwa na Singida, hujakaa vizuri, umefungwa na timu hii, unaanza kuchanganyikiwa. Sasa mnabidi kama viongozi inabidi mtulie, muiweke timu ikae sawa, watu wacheze mpira, matokeo yatakuja tu. Kwa hiyo mimi ninaamini mzunguko huu mwalimu amekaa na timu yake, wamezungumza kuhusiana na matokeo, wanatakiwa wacheze mpira wao, wanatakiwa waiheshimu sana Yanga. Imetoka group stage, ni timu kubwa, ina quality ya hali ya juu, then mambo mengine tucheze uwanjani. So ukiwa na hiyo self discipline kwenye timu ikacheza kwa nidhamu dakika 120, lolote linaweza likatokea kwenye hizi timu kubwa, kwa sababu nakupa siri moja tu ya kuzifunga hizi timu kubwa.
Ndio.
Kama wao wanakimbia dakika 70, wewe kimbia dakika 140, fanya mara mbili zaidi yao. Ukishafanya hivyo kwenye hizi timu kubwa, nataka nikwambie, kama haujapata alama moja, basi unapata alama 3. Hawapendi sana buguza, ni timu ambazo zinapenda kucheza kwa starehe, zinapenda kuenjoy mpira, lakini ukiwabuguzi ukakimbia sana, ukawa na discipline ya kukaba dakika 20 bila bila, wanaanza kuchanganyikiwa. Dakika 30 wanaanza kuchanganyikiwa zaidi, maana wacheza nani, bahati mbaya sana hata waamuzi nani hawa mashabiki wao wanakuaga hawana subira, wenyewe wanategemea dakika 10 moja bila. Sasa wewe mpaka dakika 10 bila bila, dakika 20 bila bila, mara wataanza kuzomea. Sasa ile saa nyingine waga inawatoa mchezoni, na ndio maana hizi timu zikiendaga bila bila hadi half time, kipindi cha pili ukiwa na utulivu wa hali ya juu unamfunga, kwa sababu anakuwa na pressure, anataka kuscore, alafu huku nyuma anakuwa kama vile anajisahau.
Ndio.
Pengine timu yote inakwenda mbele. Ndio maana nakwambia sometimes tunakosa wale wachezaji ambao hawaogopi kucheza na hizi timu kubwa, wana take risk. Kama tukipata vijana ambao wana uwezo wa kutake risk siku nyingine kwenye timu zozote, Ken Gold sijui Namungo sijui na nani, siku wanamaliza bila bila half time, kipindi cha pili kinaanza, hawa jamaa wanakuja, mtu anapiga mbali, wewe utakuja kuniambia mimi. Kuna siku moja kama sijasahau, Mtibwa aliwahi kucheza na Yanga uwanja wa Taifa, kama sisahau, kuna mtoto mmoja ambaye sasa hivi nadhani yupo Mashujaa, alipiga ndefu, yupo katikati nadhani, kumbe alimuona Diarra wakati watu wanatafuta goli, alipiga ndefu imo. Kwa hiyo kuna quality fulani hivi ikiongezeka, Nidhamu, usitake kupishana nao sana, waheshimu. Sema hii timu ina quality, wanalala pazuri, wanakula vizuri, wanasafiri wakiwa very comfortable. Wewe unasafiri na basi, unachoka. Kwa hiyo kuna waheshimu, alafu cheza nao, you get something from them.
Bila shaka maneno hayo utakuwa umewaambia wachezaji na wameyafanyia kazi.
Nimewaambia kadri ya uwezo wangu na nimejitahidi sana kuwakumbusha heshima, nidhamu, kuvuja jasho dakika 180. Yaani mpaka pale refa anaposema sasa ndo kipenga kimepulizwa. Sio wewe umemwona mtu amenyanyua kile dakika 2 eti unapunguza spidi. Hawa watu wanakufunga hata dakika 4. Yaani achana na hayo mambo, achana kucheza na refa, achana kucheza, achana kulalamika. Wewe kimbia basi. Hivyo ndo vitu vya msingi vya kuwa frustrate hawa watu, kwa sababu hawa watu wana quality ya hali ya juu mno. Kwa hiyo ukiweza kucheza mpira bila kusikiliza hizi kelele sijui za refa, bana refa umelalamika, mara umemfuata nani kumzonga refa, sijui unaanza kumlalamikia maamuzi, atakupiga hata 4, kwa sababu utaanza kupata frustration, alafu utashindwa kumkaba, utapata kadi, utapigana. Lakini wewe refa kapiga filimbi, sijui twende wapi, wewe panga mstari wako, kaba, mkabe Azizi, kaba kivuli chake, kaba na jirani. Mimi nakwambia usipopata matokeo utakuja kuniambia. Lakini ukianza eti kumwangalia huyu mwenzangu eti tunaenda naye sawa, utadhalilika.
Yote katika yote, tumeona kabisa kuna baadhi ya timu zinapocheza na timu kubwa kuna kiasi cha pesa huwa wanadiwa wachezaji kama motisha fulani. Kwa upande wa Tabora, kwa upande wa Kagera Sukari, pengine mmewaahidi wachezaji kwa sababu ni sehemu pia ya kuongeza morali ya ushindi.
Sisi tumewamotivate na tumewaambia kabisa, mkipata alama tatu, tangia wanatoka huko wanaenda kucheza mchezo wa kirafiki na Pamba, wakatoka 2-2, wanakuja huku. Tumeshazungumza kabisa, jamani, hapa mkipambana mkavuja jasho, tukapata chochote, basi kuna jambo zuri, na wenyewe wanalijua, lakini hatutaki ile kuwapa pressure, tunataka waenjoy. Waenjoy. Wanafahamu sisi mechi za away huwaga tunawapa bonus nzuri sana, especially wakicheza na timu zile tatu za juu kubwa. Wakipata chochote sisi tunawapa bonus nzuri sana, tunawapa jambo zuri sana, tunawafanyia vitu vingi vizuri. Kwa hiyo mimi ninaamini wako wanatambua kwamba wanapaswa kupambana na kwa sababu Kagera kumfunga Yanga sio jambo geni hata siku moja. Yaani sio kichwa cha habari kwa sababu Kagera kashamuua Yanga tena goli nzuri tu kabisa. Yaani sio kwa bahati mbaya. Kwa hiyo wana uwezo wa kurudia. Yaani sio kwamba eti kwamba haijawahi kutokea tangu Kagera imeumbwa. Hapana, Kagera wameshafanya hivyo. Kagera nani Yanga akija kule huaga anataabika. Kwa hiyo ni jambo ambalo linafahamika. Umeona? Kwa mimi ninachotarajia ni kwamba tutakwenda kufanya mwendelezo, tutakwenda kupambana na kupata matokeo.
Thabiti Kandoro, ulishawahi kuwa kiongozi ndani ya Yanga. Bila shaka utakuwa umesikia maneno maneno kwa mitandao ya kijamii kwamba Kagera Sukari watakapoenda kukutana na Yanga, kuna mtu ambaye yuko Yanga anaweza kuwasaidia Kagera Sukari au Yanga kupata matokeo dhidi ya Kagera Sukari. Kwa upande wako wewe umelisikia na unalifanyia kazi kwa kiasi gani?
Kwanza mimi siamini Yanga wanahitaji kumtafuta mtu wa Kagera ili waweze kupata matokeo. Ile ni timu kubwa sana. Yaani mtu anacheza na Al Hilal, mtu anacheza na timu TP Mazembe aje kutafuta mtu wa kupata matokeo dhidi ya Kagera Sugar. Mimi siamini hivyo vitu. Mimi ninaamini watu ambao wapo Kagera ni ajira yao, ndo sehemu ambapo wanalisha familia zao. Kwa hiyo ni wao ni waaminifu kwa Kagera Sugar. Hilo ndo naamini. Naamini kuanzia vijana wangu wote mpaka mimi mwenyewe kwamba mimi kwa mfano mimi nimefanya kazi Yanga, lakini Yanga sasa hivi Yanga hawanilishi. Sasa mimi nitafanyaje eti nianze kuchekea chooni, wanaita siku hizi kwamba jamaa wanaenda kuchekea chooni. How can you do that? Kwa sababu inayokupa ajira, inayokupa maisha, unaweza ukapata laana, unajua.
Ndio.
Unapata laana kwa vitu vya ajabu ajabu sana, ikiwemo hivi, kwa sababu watu wanakulipa, watu wanakuamini, ile imani watu ambao wanakupa, alafu wewe unaibetray ile imani, unaweza kuja kukuta baadaye mambo yako duniani yanaenda ovyo. Wewe unashangaa tu kwa nini mambo yanaenda ovyo, ni kwa sababu ya vitu vidogo vidogo kama hivi, kwa sababu yani huwezi ukafanya vitu vya ovyo kama hivyo. Kwa hiyo mimi ninaamini askari wangu ambao niko nao ni 100%. Sinaga hizi tabia eti kwamba kuna watu wataenda kuchekea chooni hata siku moja. Tuko katika sehemu mbaya, ni lazima tufe na kupona, hakuna mapenzi.
Kwa hiyo mapenzi ya Yanga na Kagera yanakatika rasmi sasa kwa sababu uko kazini.
Mimi tangia mwanzo wa msimu, mimi sehemu ambayo nimeajiriwa ndiyo sehemu ambayo mapenzi yangu yapo. Kwa hiyo na imani yangu ipo, kwa sababu mimi nina imani ya kwamba unapoweza kuusaliti ujira ambao unapewa, basi huwezi kudumu katika maisha.
Yote katika yote, nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo unaifanya na nikutakie mchana mwema.
Nakushukuru sana na kualika katika mchezo wa tarehe 1, uje pale ukae upande wetu tushangilie, na ikiwezekana tushinde. Ukiwa unashangilia uwe na hiyo imani na ufurahie, kwa sababu mchezo ni uungwana.
Na ukifika mjini itabidi nikutafuta simu, mnafika muda gani hapa?
Mimi nipo mjini, lakini vijana wangu nadhani baada ya masaa 2 watakuwa washaingia.
Basi nadhani jioni au kesho asubuhi nitakutafuta tufanye interview ya watu wakuone kabisa ukizungumza live.
Nashukuru kaka.
Nashukuru sana.
Asante.
Naam, nilikuwa nazungumza na CEO wa Kagera Sukari Thabiti Kandoro ambaye alikuwa anazungumza kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea sasa kuelekea katika mchezo wa dhidi ya wananchi Yanga. Kagera Sukari ambao wako mkiani wakiwa na pointi 11. Michezo miwili wameshinda, michezo mitano wamesare na michezo 8 wamepoteza. Na mwisho wa siku wanatakiwa kutoka mkiani wakiwa na nafasi ya 15. Nini ambacho kinabakia kwao ni kwenda kucheza na Yanga, wampasue Yanga na maisha yaendelee. Nini kinachobakia ni wao wenyewe. Mimi naitwa Lugano Israel. Like Media ndio ambayo imekupa nafasi ya kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea, kwa maana kutoka katika klabu ya Kagera Sukari tumezungumza na Thabiti Kandoro, yeye akizungumza katika hayo. Tutakuwa nakumbuka Thabiti Kandoro alikuwa ni miongoni mwa viongozi ambao walikuwepo ndani ya klabu ya Yanga. Sasa hivi ni kiongozi ndani ya Kagera Sukari.